Ebana, karibu katika W Sports ya Wasafi Media. Kama ilivyo kawaida, tunakusogeza katika stori mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Jackson Msabaha, kwenye Instagram ni Msabaha. Wacha tuanzie Msimbazi. Baada ya kelele kelele na minong'ono ya hapa na pale kuelekea siku ya Simba Day kwamba huenda mabingwa mara tano wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika TP Englebert Mazembe wasifike Tanzania kwenye mchezo wa Simba Day kwa sababu ya tarehe ya kuanza kwa ligi kuu soka nchini Kongo msimu huu. Na ukitazama tazama ligi kuu soka ya Kongo inataraji kuanza kesho. Lakini kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Ezekiel Kamwaga, yeye amethibitisha ujio wa TP Mazembe na ameweka wazi ratiba ya Simba katika wiki hii ya kuelekea kilele cha Simba Day.
Kwanza, tukio kubwa kuliko yote litakuwa ni mechi ya tarehe 19, na leo naweza kuambia moja kwa moja kuwa tuna uhakika kwamba tarehe 18 saa 7 mchana timu ya soka ya TP Mazembe itawasili hapa kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Kwa hiyo hilo limekwisha hilo la TP Mazembe kwamba itakuja. Pia kwa sababu timu yetu iko kambini, kikosi kiko kamili, hatuna majeruhi, hatuna nini. Jambo la pili ni kwamba timu yetu pia iko kamili kwa ajili ya kucheza hiyo mechi na utambulisho wa wachezaji, kwa sababu nao pia ni jambo la muhimu sana katika Simba Day. Kinachofuata baada ya hapo ni wiki ya kawaida. Kwa hiyo juzi Jumapili tulipiga dua ya kuombea wenzetu katika Simba ambao tangulia mbele ya haki. Kuanzia kesho kutakuwa kuna zoezi la kuchangia damu katika miji mbalimbali hapa Tanzania, kuanzia Dar es Salaam na kwingineko. Mtaona tutangaza maeneo ambapo zoezi la kuchangia damu kwa wanasimba itakuwa inafanyika. Pia kutakuwa kuna msaada kwa ajili ya hospitali mbili, moja ya Tanzania bara, nyingine Mnazi Mmoja Zanzibar, kwa ajili ya kusaidia wakina mama katika wodi ya wazazi na wale watoto tunaita watoto njiti ambao wamezaliwa kabla ya muda ukuwa umepangwa. Hiyo ni misaada. Kwa hiyo Simba Day mwaka huu kwa maana ya misaada tutafocus katika sekta ya afya, ndio tumeipa kipaumbele. Kwa hiyo hayo ndio matukio yatakayotangulia tukio kubwa zaidi la Simba Day.
Katika kipindi hichi pia timu je inacheza ile michezo ya kirafiki katika kujiwekaweka sawa?
Yes, timu itacheza na mechi moja ya kirafiki ya kucheza na baada ya hiyo mechi itakuwa tayari kwa ajili ya mechi ya tarehe 19.
Nani atakuwa mpinzani wenu kwenye mechi hiyo ya kirafiki ambayo unasema ni ya maandalizi?
Ratiba yetu ya utaratibu wetu ambao tunautumia kwenye pre-season ya mwaka huu ni kwamba mechi zote za kirafiki ambazo tunacheza sasa hivi ni mechi tunasema za kujipima nguvu tu. Kwa hiyo kocha kwa ajili ya kuona tunavyotaka. Kwa hiyo hatutangazi hizo mechi. Kocha anafanya kazi yake, anamaliza, kwa sababu hapa nikikutajia tunacheza na nani, tunacheza na uwanja upi, saa ngapi, matokeo yake, watakwenda watu kuangalia huo mpira na itakuwa mechi tena mechi ya kawaida. Kwa hiyo ni makusudi kwa tumeamua kwamba tuwe tuna mechi za kawaida ambazo za benchi la ufundi na wachezaji kujua wamefikia wapi, alafu baada ya hapo Simba kwa maana ya mechi ya kuitangaza na kuiona tarehe 19. Hizi za kirafiki tumeamua kwamba zitakuwa ni mechi za ndani kwa ajili tu ya sisi wenyewe. Ndio maana hata tujatangaza kwamba mechi itachezwa lini na wapi na wakati gani.
Tayari Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweka wazi idadi ya wachezaji 23 wa kikosi cha TP Englebert Mazembe watakaokuja kukipiga na Simba katika siku ya kilele cha Simba Day Septemba 19 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.